Imeingia ndani ya mchungaji wako. Ile roho imeingia ndani ya mchungaji wako ili Mungu ajidhihirishe wazi wazi kwako. Kwa wachungaji ndio maana tunasema ndio mbingu. Haleluya. Wachungaji ni mbingu. Sasa kama wachungaji ni mbingu, nchi ni nini? Nchi ni wewe unayelisikiza neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu Kristo. Mwanangu amesoma kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 3. Biblia inasema heri asomaye na wao wayasikiao maneno ya unabii huu na kuyashika yaliyoandikwa humo, kwa maana wakati ukaribu. Haleluya. Heri asomaye. Nani asomaye? Ni mchungaji wako. Anaposoma wewe unalipokea na kulitendea kazi ulilolisikia. Kwa nini anasema hivi? Biblia inasema kwenye Amosi 3 mstari wa 7, Biblia inasema Mungu hatasema neno lolote na wewe na muumini na mshirika bila kuwajulisha watumishi wake, manabii wake siri zake, kwamba kumbe sisi tunapokea kutoka kwa Mungu aliye ndani ya mchungaji wetu, kwamba mchungaji akisema ndio yenyewe hiyo. Haleluya. Na ndio maana mchungaji akifanya makosa hutakiwi kuyaona wewe kwamba ili mchungaji amefanya ni kosa. Hukumu na adhabu ya mchungaji ina Mungu mwenyewe. Shangilie Bwana basi. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu mwanangu amepita mbele, huyu mkubwa ni mwinjilisti mzuri sana. Ipo siku atakuja na yeye hapa aseme kidogo. Amesema wadogo zangu hawawezi kunishinda, wao wamesoma Biblia, vitabu wamevishika, mimi sijashika. Ameshika huyo. Tungesema asome hapa, angesoma kitabu cha Ufunuo chote, angesoma sura ya kwanza, angetiririka tu bila kushika Biblia mpaka mbele huko. Na akili sana. Haleluya. Kwa na yeye sio kwamba haba, kwanza kamezaliwa kanisani, amezaliwa humo ndani. Baba yake ni mchungaji Mwakihaba, tumemfungulia kanisa liko Izumbwe pale Lembukani pale. Kwa ni mtoto wa mchungaji, baba yake yuko pale anafanya kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa amezaliwa kanisani, amekulia kanisani mpaka leo bado amemkamata Kristo. Kwa sio mdogo huyo, anajua anachokifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Natamani na mimi wanangu wafike mbali, waseme baba alitufundisha haya, kufuata misingi ya kimungu. Baba yetu alitufundisha haya. Kama mimi nazungumza hayo hayo, mimi nimezaliwa kwenye familia za wapakwa mafuta, za watumishi wa Mungu. Mama yangu amefanya kazi ya Mungu kama mwinjilisti tangu sisi tunazaliwa humo. Leo hii Mungu amemuita mamangu ni mchungaji, yuko pale Igurusi. Ukifika Igurusi wewe uliza kwamba Igurusi kati, Igurusi, ukifika pale uliza kwa mchungaji mwanamke, ni mama yangu mimi, anaitwa Teddy Anyitike Mwakatoga. Haleluya. Kwa ni familia ya kikuhani. Kwa wewe unaponisikiliza hapa haujapotea. Bwana Yesu asifiwe. Siwezi kukulisha mimi matango poli, maana naijua neema ya Kristo, naijua kweli ya Kristo. Siwezi kukubali kufanya laana, siwezi kupotosha roho za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Namshukuru Mungu aliye ndani ya mzee wenu Steven. Steven ni mwana nafahamiana naye muda mrefu. Ni mtumishi wa Mungu, muda wote ana furaha, muda wote anacheka, ana roho ya ukarimu. Na ndio niliongea na yeye, naomba nifike kwenu, akasema njoo. Njoo. Njoo tu, madhabahu iko wazi. Analipenda kanisa la Bwana kwa sababu alichokifanya sio kwa faida yake tu, ni kwa faida yako wewe. Kama leo nimefika hapa, utajua kwa nini Yesu wa hapa amekuokoa. Kwa nini Yesu wa mahali hapa leo amenileta mimi. Kwa nini? Kwa nini? Sikiliza nikwambie.
Hautatoka hapa. Kusudi la Mungu leo lazima litimie kwako. Lazima litimie kwako. Lazima litimie kwako. Haleluya. Lazima litimie kwako. Kwanza tunaanza maswali. Mungu ni nani? Huyu tunayemwabudu, huyu anayetutibu, huyu anayetimiza tunayohitaji ni nani? Mungu huyu tunayemwabudu hapa ni nani? Anaitwa nani? Sitaki niwatese kwa kuwauliza hili swali alafu mnipe majibu. Nataka mtu mmoja ajibu Mungu ni nani, na vile atakavyojibu ndivyo hivyo hivyo, na hilo ndio jina la Mungu atakalojibu. Kwa nitauliza swali, Mungu ni nani na shetani ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Ili tujue Mungu tunayemwabudu ni nani na tujue shetani anayetusumbua ni nani. Tukiwajua hawa, tutazijua njia za kumshinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba msikilize kwa makini. Mungu ni nani? Naomba ujibu, Emmanuel Mwakihaba.
Mungu ni muumbaji.
Na shetani ni nani?
Shetani ni muumbwaji, malaika aliyeasi.
Haleluya. Amejibu, amesema Mungu ni muumbaji. Mungu ni muumba. Hilo ndio jina la Mungu tunayemwabudu hapa. Haleluya. Kwa Mungu ni muumbaji. Nimesema shetani ni nani? Amesema shetani ni muumbwa. Shetani ameumba, ameumbwa. Yaani ni muumbwa, na yeye ameumbwa na Mungu kama ulivyoumbwa wewe. Anakushindaje? Haleluya. Au ni mtu aliyeasi au ni muasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa shetani ameumbwa na Mungu ndio muumbaji wa kila kitu. Shetani ametoka wapi? Mungu hakumuumba shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu alimuumba Lucifer. Ile roho ya ushetani ikaingia ndani ya Lucifer, ikaliondoa neno la Lucifer, ikaweka neno la shetani kwa Lucifer. Sawa na leo hii, wewe hapo ndio wewe ambaye kusudio la Mungu uwe hivyo? Jibu ni hapana. Kuna nguvu nyingine nje na hiyo inakucontrol wewe, haijatokana na Mungu hiyo. Hiyo Mungu hajaiumba kwako. Maana kwenye Mwanzo sura ya 2 mstari wa 4 Biblia inasema Mungu akaona kila kitu ni chema. Kila kitu ni chema. Kwa alivyoona ni chema, hakukuwepo na kitu kingine cha nyongeza, maana kila kitu kiko standard, kiko safi. Ni nani ameingia hapa kuharibu hicho kilicho safi? Ni nani? Ni nani? Oh. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Mwanzo sura ya 1 mstari wa 1. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 26. Biblia inasema na tuumbe mtu kwa mfano wetu. Na tuumbe